Njia B, maana niko na njia nyingi za kujibu swali yake. Sasa anataka mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, si ndivyo anataka?
Ndiyo.
Na nilikuwa nishampa huko nyuma, lakini hakubali. Sasa wacha nijaribu kukusaidia brother. Kwanza sitaki, unajua wewe kwanza ulisema sijui majini vitu gani, hata hiyo mada nitakuja kukuwekea, maana sitaki upotee. Nataka kukuleta kwa Mungu. Sina usikasirike bogo. Sule akasiriki, wewe unasema tunaongea. Sasa sikia. Sule, katika kitabu cha Ufunuo naomba nisome kwanza 22:16 kwanza.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu.
Haya, sikia sasa. Kwanza nimesha kuonyesha kwamba mwenye anaongea hapo ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Na huyo Yesu ndiye anataka huyu Sule anataka huyo Yesu aseme mimi ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi 21:7.
21:7 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema yeye ashindaye.
Twende. Sasa Yesu anasema yeye atashinda kama Sule. Sule ukishinda
atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
utayarithi haya, Yesu ndiye atakuwa Mungu wako ukishinda. Unaona eh? Nishakupa. Ndio Yesu anasema. Unaona eh? Sasa kuja tena ukatae hiyo nayo. Kuja nayo ukatae. Sasa kitu kingine ambaye ninakuonyesha ndio nikasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Hebu nikuonyeshe kitu ambaye Wayahudi walifanya, ambaye mnafanya saa hii. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi hivi. Hebu nisaidie Yohana 5:18.
5:18 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 5:18.
Yohana
kwa maana wamekuwa na
Yohana 5:18.
Osamani 5:18 kitabu ni cha Yohana, Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Basi kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
yaani Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
kwa sababu hakuvunja Sabato tu, bali kwa sababu na hayo
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake,
alimuita Mungu baba yake,
akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu akimuita Mungu baba yake anakuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Wayahudi wakampiga Leo Yesu akisema, leo aseme hivyo, nani watampiga mawe?
mawe. Waislamu.
Si ni hawa?
Ndio.
Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wale Wa leo.
Wa leo.
Yeah. Sasa alafu kitu kingine, unajua mimi nilishamtolea Yesu, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho, hajavunja hiyo.